Majaribio ya kuiteua timu ya riadha itakayowakilisha Kenya kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na mashindano ya dunia yataandaliwa siku ya Ijumaa na Jumamosi. Jumla ya wanariadha 45 watachaguliwa katika vitengo 13.
Chama cha riadha Kenya kinatarajiwa kuiteua timu ya wanariadha itakayoshiriki kwenye mashindano hayo mawili, ila wale watakaoshiriki kwenye mbio za marathoni. Kulingana na chama cha AK, wanariadha watakaoshiriki kwenye mashindano ya dunia wamepewa mwaliko na tayari wameandikisha muda wa kufuzu na watachaguliwa wakati wa majaribio hayo, huku washiriki wa michezo ya Jumuiya ya Madola wakiwania nafasi zao wakati wa majaribio hayo uwanjani Kasarani.
And so those who will be running for the World Championships, as I said, they will be invited because we cannot invite somebody who has not qualified. So Saturday, Friday and Saturday is just selection, because they have those whom we have invited have all qualified. We have worked with ADAK very closely. We have a list from AIU, and so we have got a complete list of those who are qualified.
Wanariadha watakaomaliza katika nafasi mbili za mwanzo kwenye vitengo hivyo 13 watachaguliwa kushiriki kwenye michezo hiyo, huku wanariadha watakaomaliza katika nafasi za tatu na wale watakaopewa nafasi zilizosalia wakichaguliwa na jopo maalum.
Athletes for World Championships and Commonwealth Games will run together. They will run together in their events in one heat. And if a Commonwealth athlete qualified wins in position 1 and 2, and a World Championship qualifier comes outside 1 and 2, the anti-doping qualifying rules takes precedence.
Nafasi za moja kwa moja zitapewa washindi wa mashindano ya dunia mwaka 2019 pamoja na washindi wa msururu ya Diamond League mwaka 2021.
Wild cards. You know that we have got wild cards. Wild cards are for the athletes who are defending champions from the previous event for the World Championship, and those who won Diamond League in the previous year, that is 2021. So there could be a situation where there are two athletes in the same event, and they have both of them qualify for the wild card. But then we cannot take both.
Fani za viwanjani zimeachwa nje ya majaribio hayo, huku chama cha AK kikisema kuwa aliyekuwa bingwa wa dunia kurusha mkuki Julius Yego tayari amefuzu kwa michezo ya Jumuiya ya Madola.
Javelin throwers. How many do we have? Only two, only two. Maybe three. And really for two athletes to come and run on their own or throw, it doesn't.
Wakati huo benki ya Absa na wakfu wa Lotto zimedhamini mashindano hayo kwa kima cha shilingi milioni 12 na milioni 3 mtawalia. Michezo.
But particularly over the last 3 years, we've been very involved in athletics. And this is because we are truly and proudly a Kenyan brand, and we have to play our role in supporting that what makes Kenya great, which is athletics.
So for us as a foundation, we've seen the growth that has been athletics, that has happened in athletics. We are working. We are now cheering sprinters. That has not happened in a long time. So I think it's for us to look back at what have we gained, what have we lost, what have we learned, so that we have a great sport to look forward to. And after this, we work towards to Paris 2024.
Michezo ya Jumuiya ya Madola itaandaliwa kuanzia tarehe 28 mwezi Julai hadi tarehe 8 mwezi Agosti jijini Birmingham, Uingereza, na mashindano ya riadha ya dunia yakiandaliwa kuanzia tarehe 15 hadi 24 mwezi Julai jijini Oregon, Marekani.